Hatimaye Harmonize ameharibu kile ambacho alituahidi kwamba atatimiza siku 30 bila kushiriki tendo la ndoa. Bwana we, sijui kama hii ndio new couple kwa upande wa Konde Boy, lakini hili ameliweka wazi. Mimi na tunafahamu pia kama mwanetu yeye aliahidi bana kwamba atakaa siku 30, siku 30 hivi I think kama mwezi mzima eti bila kushiriki tendo ambalo amelizoea. You know that pia kwa mtoto wa kiume kuna vitu ambazo kama umezizoea kuishi bila hizo kitu inakuwaga ngumu. Lakini Harmonize anasema hizi siku hatimaye zimevunjikia siku ya 27. Bana, Uganda sio kinyonge bana. So kuna kila sababu ya sisi kuendelea kuchunguza pia kujua what is going on Uganda, kwa sababu huko pia ndio Diamond Platnumz alimpata Zarina Hassani, Zari the Boss Lady, na akamzalia watoto wawili. Na of course pia Zari ni moja kati ya zile beautiful babies kutokea hapa Afrika ambazo zimekuwa zikiwakilisha poa. So Makonde bana, huyu hapa mwanetu, yeye ameshindwa tena kumaliza siku zake 30 baada ya kukutana na huyu mrembo. Mrembo anaitwa nani na Harmonize ni kitu gani ambacho kilimpeleka UG mpaka haya yote yametokea? Sasa unafahamu kama hapa katikati kumekuwa story nyingi sana. Moja kati ya hiyo story ni Harmonize kutajwa kwamba amekuwa akinyapia kwenye melea fulani hivi kumtaka Mobeto Hamisa kwenye relationship yake, kitu ambacho juzi tuliona mpaka Mange aliingilia kati bana akimkataza kimpaonyo Harmonize kwamba asijaribu kabisa kwa sababu Hamisa sio level zake. Mimi sijui kama Hamisa sio level ya Harmonize, ila unaweza ukaniambia tu pia kwamba kweli bana, mbona sio level zake. Si ndio? So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So Konde Boy ameliweka wazi hili baada ya yeye kuahidi kwamba anataka ndugu yetu kukaa muda mrefu sana bila kushiriki hili tendo la ndoa. Kuna video ambayo ina trend sana kwenye Instagram account zetu. Bidada anaitwa Laika, huyu anatokea huko Uganda. So Harmonize jana aliandika kwamba sio mbaya kubwa kama ni siku yangu imeharibikia siku ya 27, yani ameshindwa kumaliza siku 30. Harmonize anasema mtanisamehe tu, imeishia siku ya 27 kati ya siku 30 nilizoahidi. Nitakaa bila kufanya mapenzi. Sasa naisikilizeni mimi, hata hizo siku 27 jamaa yetu bana ameshindwa kuzifikisha. Hivi 27 hazijafika kweli? Kitu kama hicho bana, ujue nakumbuka wewe mwanetu bana katupiga. Hata hizo 27 zenyewe hajafikisha Konde Boy bwana. Da. Bana, Raika ni moja kati ya wale watoto ambao wana muonekano na sifa za wanawake ambao Konde Boy amekuwa akiwahitaji. Konde bana amekuwa anahitaji wanawake wenye muonekano kama wa Laika pia. Laika ana muonekano fulani kama Kajala. Nyama nyingi, wanasema nyama nyingi mchuzi kidogo. Laika ni moja kati ya wale watoto wa kike ambao wako na shape kubwa sana, lakini kubwa zaidi ya Harmonize ni mwanamke, ni mwanaume ambaye amekuwa anapenda sana wanawake ambao wanakuwa na makalio makubwa. So Laika pia yupo hivyo. I think and I hope for pia unaitazama Hot Chamber kutokea Uganda, unaweza ukaniambia pia kama umewahi kukutana live na huyo Laika, kitu gani ambacho kilibadilika ulipomuona ama unamuona jionaje? Bana, msisimko ya kweli ya tunayoona kwenye picha zake au tumejazwa. Lakini hii pia ni advantage kubwa kwa Laika, cause I know that pia inawezekana wewe pia ulikuwa humjui, lakini leo ndo unamsikia. So hii ni advantage yake kwenye muziki. Kama atakuwa na Konde Boy, basi kuna advantage kama hizi hapa. Kutrend, kujulikana zaidi na zaidi. I know pia wewe ulikuwa humjui Laika. Kwa Uganda fresh, watu wengi walikuwa wanamjua, lakini kibongo bongo baada ya jana Harmonize kupost hiyo video clip akiwa na Laika na akisema siku yake imeharibikia siku ya 27, hapo ndio tumefahamu zaidi kuhusiana na huyu mrembo Laika. So Konde anatuchanganya bana. Vipi kuhusiana na mrembo wake kule Rwanda? Bana Fiona, itakuwa penzi limeingia mdudu maana juzi tuliona kama kamnunulia ndinga pia. So mimi naye tufahamu bana, sishikiki uko wapi Konde? Huyu mwanetu sasa hivi kama amekuwa anapita pita sana na dada zetu huyu bwana, huyu Konde, kumwangalia makini sana we. Pita pita sana na dada zetu bana Konde. Inakuaje mwanangu?
Sawa bana, so Uganda bana wametuharibia kijana wetu kwa mara nyingine, so itakuwa sio mbaya kama tutapata mtoto mwingine kutokea Uganda. Bana, tuongeze wako huko kama Platnumz. See you next time.